Naam, uhayikum bisalami al-atira wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, popote pale ulipo ndugu yangu, ni kukaribishe katika baadhi ya masala muhimu sana yenye faida kwa leo na kesho. Katika masala muhimu ni malasikh ya Qasasun Nabiyyin juzu thalith, ukurasa ni ukurasa wa 52, lakini somo ni somo la 19. Idhhab ila firauna innahu tagha. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, imefika wakati nenda kwa Firaun, hakika amepechuka mipaka, kawa ni mtu aliodhalim zaidi ya man adhlam. Nani aliyekuwa dhalim zaidi? Adhlama Firaun alayhi salatu wassalam. Amara Allahu Musa baada dhalika, baada ya muda mrefu kidogo, kwa miaka 6-7 hivi, yupo nje na Misri. Sasa Mwenyezi Mungu alimwambia nenda kwa Firaun akiwa katika bonde la Turi Saina, idhhab ila Firaun innahu tagha kullihi an yashra amalahu alladhi khalaqahu liajlihi, nenda akamwambie. Sawa, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtambua vizuri mpaka pengine basi akatakikana Nabii Musa aende akamwambia maneno ili sije baadaye akapata kisingizio. Basi anyashara amalahu alladhi khalaqahu liajlihi, atulie afanye mambo yanayotakikana ambayo Mwenyezi Mungu kamuumba ili ayafanye. Suala la kujiita yeye ni Mungu sijui kitu gani, hakuja wala hakuzaliwa kwa ajili ya mambo hayo. Sasa Firauna, inna Firauna ala fil ardh, Firauni amekuwa ni mtu mbabe, ameitawala ardhi na walio ndani ya ardhi. Sawa. Inna firauna afsadan fil ardh, Firauni kawa ni mtu fasid, kaharibu sana. Sawa. Inna qauma firauna kafaru billah, watu wake walimkufuru Mwenyezi Mungu. Inna qauma firauna afsadu fi ardhillah, watu wake walifanya ufisadi mkubwa sana, maharibiko ya hali ya juu, wakiua wasiyekuwa na hatia, wakiwadhulumu watu ambao wala hawana stahiki ya kudhulumiwa. Inna Allaha la yarda liibadati alkufra, Mwenyezi Mungu hawezi kuridhia waja wake wao makafiri kupitia mtu mmoja. Inna Allaha la yuhibbu alfasada fil ardi, Mwenyezi Mungu hapendi watu kuwadhulumu, kuwafanyia ufasidi wenzao katika ardhi. Sasa farada Allah an yadhhaba Musa ila Firaun, Mwenyezi Mungu akataka Nabii Musa aende kwa Firauni wa qaumihi, na akawaambia watu wake, innahum kanu qauman fasikin, nyinyi mmekuwa ni watu wabaya sana, hamfai nyinyi, mmekuwa ni watu wabadhirifu, watu mafasidi, watu wachafu, watu msiotakikana, watu madhalim, watu wenye tabia kila zilizo tabia mbaya. Lakin kaifa yadhhabu Musa ila Firauni wa kaifa yuwajihuhu aljabbar, aende vipi sasa, namna ya maslak, apiteje, atembeeje, amfikishie vipi Firauni? Wa kaifa yuwajihuhu aljabbar, amwelekee vipi mtu ambaye kajikabarisha, kajifanya ndio kila kitu, utanifanya nini? Sawa, we ni nani unazungumza kwangu na unataka nini? Unapoa gani ya kuzungumza nami? Wa huwa alladhi qatala alqibtiyin, na yule ndiye ambaye Firauni tumfahamu aliwaua watu wa Qibti bil amsi, jana tu. Wa ma amsin bibaid, anafikiria Nabii Musa na jana wala haikuwa mbali. Wa huwa alladhi kharaja min Misri khaifan yataraqab. Sawa, lakini Nabii Musa ndio yule ambaye katoka mji wa Misri anaogopa huku akichunga nisije nikakamatwa nikafanywa hamna. Wayarifu shurtana, anafahamu wanajeshi wa Firauni. Wayarifu ahlu Misqasr, na anajua watu wa ule mji ni watu hatari sana, hawana aibu hata kidogo, wala hawana uchamungu. Anatokea wapi? Ni watu wenye roho mbaya kuliko kawaida. Nini kilitokea? Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, katika wale zama za nyuma kidogo niliua, fakhafu yaktuluni, nami naogopa wasije wakanimaliza, na tangia hapo nilikimbia Misri kwenda kule sawa Madian kwa sababu hiyo hiyo. Wadhakara Musa anna fi lisanihi hubsatan. Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, nitazungumza naye vipi katika ulimi wangu siwezi kuzungumza vizuri. Hubsa ni namna ya kushindwa kutamka vizuri maneno. Hubsa, kumbuka Nabii Musa akiwa mtoto alipewa mtihani.
Baada ya kuikamata ndevu ama kidevu cha Firaun wakati ule anafanyiwa rakateni za ibada, alikamata ndevu akang'ofoa zile ndevu zake. Firauni akakasirika sana, akasema mtoto ana nguvu kiasi hichi, huyu ni wa kuchinjwa tu, hana maana wala lolote, basi apewe mtihani. Asia akasema ili tumpe mtihani, ni mtoto ana lolote huyu, alete sahani ambayo kwayo imejaa tende na kaa la moto, kisha aambiwe kamata au apelekewe pale tuone atashika kipi. Akishika tu tende tutajua mtoto ana akili, wachinjwe mbali. Lakini akipeleka mkono kwenye moto bila kujali moto unaunguza wala nini, mtoto huyu ni mjinga, ana lolote. Basi mtihani ule ilibidi aufaulu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu aliona akifanya vile ambavyo ilifaa afanye kwa kukamata tende akazila, ilikuwa ni mtihani wake wa kuuliwa. Basi Jibril haraka alishuka mara moja kwenda kumpokonya sawa sawa zile tende kabla ya kuzishika, kisha akamchukua mkono wake akampeleka kwenye moto, kisha akaukamata moto, na baada ya kukamata moto anaungua, akaupeleka katika nini? Katika kinywa. Ndiko Firauni akasema toto hili jinga sana kiasi ambacho limekamata makaa ya moto, lakini haitoshi, baada ya kuwa linaungua bado linapeleka katika kinywa chake. Aliungua akawa na kithethe, kwa maana akawa ni mtume ambaye hakuwa ni mwenye kuzungumza lugha iliyofasaha, watu wakafahamu maneno yake yote. Ndio maana alimwambia inni la, mimi siwezi la antaliq lisani, si ndivyo? Ulimi wangu hauwezi kuzungumza vizuri, ile kithethe thatha tutarota, yani ile thethe nyingi, badala ya tutaruda sema tutaruta, thethe ni nyingi, ulimi ulishaungua. Ndio maana ya hufsatun, palikuwa na tatizo kidogo katika kuzungumza. Lakini Allah kana yaarifu dhalika kulla, Mwenyezi Mungu anajua yote hayo. Wayuridu an yadhhaba Musa raghma dhalika kulli, na Mwenyezi Mungu anataka amuondoshee hayo yote na madai yake yote kwa Nabii Musa. Ndio akasema wa idh nada rabbuka Musa an itil qauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu alipotangaza kumwambia Nabii Musa waende watu waliodhulumu, qauma Firauni la yattaquna, waambia nyinyi mbona hammchi Mwenyezi Mungu? Alisema rabbi inni akhafu an yukadhibun, naogopa watanikadhibisha, waniambia unazungumza kitu gani. Wayudhiqu sadri, kifua changu kio kifinyu. Wala yantaliqu lisani, hii hapa nimeikuta. Wala yantaliqu lisani, ulimi wangu hauwezi kuzungumza vizuri. Fa arsil ila Harun, basi nitume mimi na Harun. Wala hum alayya dhanbun, lakini hao mabwana wanalokosa ambalo fa akhafu yaktulun, naogopa wasiokaniwa. Qala kalla fadhhaba fi ayatina, Mwenyezi Mungu alimwambia kalla, haiwezekani, hawezi kufanya chochote. Fadhhaba bi ayatina, nenda na dalili zetu. Innahu inna ma'akum mustami'un, wao watakusikiliza tu hao. Fatia Firaun faqula, haya nendeni wote nimewambieni. Anta sawa wa akhuka, alikuwa na ndugu yake anaitwa nani? Harun, nenda naye. Faqula, nenda mkawaambie, inna rasulu rabbil alamin, sisi wote wawili ni mijumbe wa Mwenyezi Mungu. Jamani, tunakuja hapa. An arsil maana bani Israil, waachie matekwa wana wa Israil. Wa awsallahu Musa wa Haruna billaini warifqi ma Firaun, Mwenyezi Mungu alimpa usia Nabii Musa na Harun kwa walaini wa kuzungumza na wao wapole pamoja na Firaun alayhi salatu wasallam wanapozungumza wao. Inna Allaha yuhibbu rifqa ma a'daihi ila haddin, Mwenyezi Mungu anapenda upole kila anapozungumza mtu na maadui. Wewe mwenyewe ukiwa unazungumza na mtu adui wa Allah, mtu ambaye vipi na vipi haeleweki, zungumza naye katika qaulan layyin, maneno mazuri, si kwamba kumwambia wewe vipi unakunywa mapumbo motoni ule tata mzee. Mwambie mtu bwana hivi na hivi nafaa, taratibu tu. Faqula lahu qawlan layyin, sawa sawa, nendeni mumwambie Firauni maneno yaliyo mazuri, la'allahu yatadhakkar au yakhsha, pengine akakumbuka alikotoka wapi na hapo aliko ni wapi na anatakiwa afanye nini, au akaingiza uoga kwamba naona tunaambiwa katika jengo lake Firauni aliandikaga bismillahir rahmanir rahim jengoni hapo, bismillahir rahmanir rahim. Na ndio sababu kubwa ya Mwenyezi Mungu kwenda kumwangamiza mtu Naili, kwa sababu sehemu iliyoko bismillahir rahmanir rahim malaikatul adhabu kuingia hapo kuadhibu ni ngumu sana.
Basi Mwenyezi Mungu alimtoa katika jengo lake kasri pale akampeleka mto Naili, ndiko alikwenda kupatia kibano hapo. Ingawaje kuna habari ya kwamba kabla ya kwenda kuagharikishwa siku moja nani nabii na huyu nani Jibril alayhi salatu wasallam alimfuata akamwambia, vipi mzee, pamoja na uungu ulionao unaonaje kama atatokea Mungu mwingine? Akaanza kusema mimi pia ni Mungu, itakuwaje adhabu yake? Akasema adhabu yake kali sana. Kama vipi? Jibril anamuuliza, lakini kaenda kwa sura ya kama wale wafanyakazi wake. Vipi mzee? Ndio. Akitokea mtu mmoja mzee akajidai naye ni Mungu, adhabu gani unaweza ukampa? Sema nitamtaadhabisha sana. Hakuna adhabu nitakayompa ndogo ndogo, ni adhabu kali mzee. Jibril akamwambia kama vipi? Akamwambia huyu nitampeleka kwenye moto, sio kwenye moto, kwenye maji, nitampeleka kwenye maji. Alafu kisha nianze kumdumbukiza mdogo mdogo, anakunywa maji namnyanyua, anahema namnyanyua, anakunywa maji masaa mengi sana, ninamuua kifo cha kikatili. Jibril alifurahia sana adhabu kama hiyo, akasema mzee, vipi naweza kuandika nikainukui nikaiweka pale? Akasema andika tu mzee, kwamba mtu anayefanya kujiita Mungu na kuna Mungu wa kweli, adhabu yake ya maji. Ndilo sababu kubwa ambalo lilipelekea kaenda kuadhibiwa kwenye maji, kwa sababu alipofika katika maji kwa wanyama aliowapanda aliona arudi, kwa sababu alipotazama sawa upande wa pili wa mto Naili walipovuka wana wa Israeli na Nabii Musa alayhi salatu wasallam, akabaki yeye sawa katika Al-Qibtu na watu wake. Alitazama mwishoni kule akamuona mtu yule aliyokuja kumuuliza siku moja, vipi anayedhadhibiwa mtu anayejiita Mungu kwa adhabu gani ya maji? Aliona yule bwana ameshikilia lile karatasi alilokuja nalo siku ile, akamwambia vipi naweza nikaandika? Ndio. Akaona hapa nimekwisha, fa anna mudrakun. Nabii Musa alisemaje? Nyinyi vipi mnaogopa? Tumepatwa hapa na Firauni na watu wake. Nabii Musa aliwaambia, kalla, msiogope jamani, inna ma'i rabbi sayahdin. Sawa, haiwezekani, tutavuka hapa. Basi Firaun alipofika pale akaona mto Naili umegawanyika, yani limekuwa pande la sildi, wale wanaishilia niende, farasi aliyempanda ama mnyama yule aliyempanda ni wa kiume, lakini katika wale waliokuwa wanaishilia wale wa wana wa Israeli na Nabii Musa, mtu wa mwisho alikuwa amepanda farasi wa kike. Sasa ilivyo wanyama hao, kuna harufu wanazisikia, akishaona mfano kama beberu, mbuzi, ng'ombe, nini, wakishaona tayari kuna harufu fulani. Unaweza kumfugaje mbuzi beberu wakati kwa jirani pale kuna mbuzi wa kike? Ni ngumu sana. Hapo utakuta yule mbuzi lazima kila wakati awe anavunja boma lako kwa ajili ya kufukuza ile harufu. Kwa kuna harufu fulani wale wanyama akishakuwa tayari anabaleghe, kama ilivyo habari za kubaleghe ndivyo ilivyokuya. Sasa ilivyokuya kwa namna hiyo, ilibidi alazimishe kwenda ndani. Firauni anamkataza yule mnyama, usiingie huko mzee, nitaenda kuuliwa. Yule mnyama anasema hakuna, mimi nimeshaona chuma kile pale, na kwa harufu anayoisikia anaona kuna jike lile pale. Sasa utamwambia nini beberu? Sawa, akishaona jike utampiga, utamua, kama ilivyo mnyama akishaona kuna jike tena jike lenyewe ndio lile lilovunja ungo, kuna harufu fulani wanyama wanasikia, wanaona harufu ile, hapana, hapa mimi ndo naenda kuvunja kibobo hapa. Sasa nini nitaelewe? Ndicho kilichotokea. Analazimisha kurejesha, rudi huku, geuza huku, anapindua ile kamba kama ilivyo namna ya kuwaendesha wale wanyama. Yeye mnyama anasema sikubali mzee, mara ameingia kwenye maji. Wale wafuasi wake wakaona mzee kashaingia kwenye maji, tunafanyaje? Na sisi tuna wajeshi wake, twende tukamsaidie. Basi hao wote wakazama, ndiko alipofika katikati ya maji, basi yale maji akajibana, akaanza kumtaadabisha. Basi wameingia walioingia wote wale kwenye yale maji, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisubiria watembee waingie wengi. Sawa, karibu na mwishoni mwishoni katikati ndiko maji yakajibana. Sasa wakawa wamekutwa katikati, wakabanwa pap. Ilibidi waelewe wale wanyama wakaliwa na wanyama walio ndani ya bahari, mamba na nini na nini, wote wakala. Kabakizwa Firauni tu wakuliwa. Taubatul yaisi ilimsaidia, wakabaki. Mwenyezi Mungu alimwambia falyawma nunajjika libadanik, sawa, msamaha wako kwamba ya Rabbi nisamehe, sitorudia tena, ndo anakumbuka mwishoni. Taubatul yaisi, msamaha wa mtu anayeomba kitu kwa sababu kashashindwa namna ya kufanya, afanyeje?
Anasema falyawma nunajjika bibadanika, leo tuna ukausha mwili wako, litakuna liman khalfaka aya, ili watakao kuja nyuma yako iwe ni somo. Sawa eh. Inshallah naweka kitu hapo tuje tuangalie amamu Firaun. Kuna namna ya gharka ilivyokuja, hem twende mbele tutakuja kuona hapa itakuwa ilikuwaje.